Sandra akamwambia mchungaji, hilo ni jambo ambalo haliwezekani kabisa, yaani haliwezekani. Umenifanya nimethibitisha kuwa wewe ndio umemwambia mkeo kuhusu mimi na Tafa. Sasa mimi nitajua nini cha kufanya. Omba Mungu haya mambo yasifike mbali. Habari zikimfikia mume wangu, jua na za kwako zitamfikia mkeo na zitamfikia mume wa Boke pia. Mchungaji akamwambia Sandra, kwa nini hutaki kuamini kama Tafa ndiyo kasema? Sandra akasema, natamani ningekwambia kwa nini, lakini jua ya kwamba hilo haliwezekani. Sandra akaondoka akaenda chumbani kwa Tafa. Ule ulikuwa ndio usiku wa mwisho pale hotelini. Tafa na Sandra wakapiga show ya kuagana. Asubuhi watu wote waliokuja kwenye kongamano wakarudi makwao. Tafa na Sandra wakarudi makwao pia. Siku iliyofuata wote wakaripoti kazini. Tafa akiwa na hamu ya kutaka kukutana na Boke kama walivyokubaliana, huku Sandra akimsubiri Miriam afike ofisini ili wakazungumze kama walivyokubaliana pia. Tekla hakulipata jibu la swali alilomuuliza Tafa kwa message. Tekla alipofika kazini na kuona gari ya Tafa imepaki, Tekla moja kwa moja akaenda ofisini kwa Tafa. Tekla alipoingia akamwambia Tafa, nimekutumia message hujaijibu. Tafa akabaki kimya huku hana cha kujibu. Tekla akamwambia Tafa, kwa nini unatembea na mwanamke mwingine humu ofisini? Umeamua kutuchezea? Tafa akamwambia, mimi sijatembea na mwanamke yeyote humu ofisini zaidi yako. Sasa sijui unamaanisha nini. Tekla akamuuliza, una uhakika? Tafa akajibu ndio. Tekla akafungua mlango na kuondoka. Alipotoka moja kwa moja akaelekea ofisini kwa Aziza. Alipofika ofisini kwa Aziza akamwambia Aziza, nikuulize swali. Aziza akamwambia, niulize dada Tekla. Tekla akamwambia Aziza, umekosa nini kwa Salim kilichokupeleka kwa Tafa?
MwambaFix.